Mama hawa wa UMAKI, nadhani mna matawi mengi, sijui matawi yenu yanashuka mpaka kwenye wilaya wapi, kwa maana ya dhehebu la Anglikana sijui, lakini ninaomba tuwapokee, ninaomba tuwaombe. Wameamua kuja Sukamahela kutusaidia. Mnaona vitu hivi hapa, mwaoni Nkungujirai, mmeiona eh? Si kwamba wana fedha hawa, si kwamba wana fedha hawa. Chama chao wanatoka na wenyewe na bakuli wanaomba, jamani mtusaidie, kuna watu kule tunataka tukawasaidie. Jamani mtusaidie, tumejiunga kwa pamoja, hatutumii sisi kama kina mama, kuna watu kule tunakwenda kuwasaidia hawa kina mama. Tutagawiwa hapa. Nimeambiwa kwamba wametambuliwa watu ambao watapewa leo huu msaada. Wametambuliwa wale watu ambao kama Mheshimiwa Rais alitutuma kwamba tuwatambue, TASAFU iwahudumie. Kumbe na kanisa nalo limepita mle mle kwamba watambulie watu ambao kabisa ukimwangalia kweli anastahili kupata kunyanyuliwa kidogo na hichi kidogo ambacho mama zetu hawa wa UMAKI wametuletea. Lakini kwa sisi ambao tuna uwezo, ugonjwa huu tujaribu sana kufuata maneno ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jemedari wetu John Pombe Joseph Magufuli anachokisema. Niwaambie tu kitu. Wakati ugonjwa huu umepamba moto, pamba moto kabisa, shirika la afya likajaribu, wakawa wanadunda, wanashindwa, vidudu vinapanda, vinamaliza watu. Wenzetu kule Ulaya kule wamekwisha sana. Yaani ya wahugadu vibaya sana. Yaani ni hujire. Kuhuga manake ni kuua kwa ile masi. Kwa wingi, kwa mara moja. Wewe fikiria watu kwa siku moja wanakufa watu 5,000. Siku moja nchi moja watu wanakufa 5,000. Sio kifo cha kawaida hicho. Sasa kipindi kile ndo imepamba moto kabisa. Rais wetu alijitokeza. Sisi kama watoto wake, yeye kama baba yetu. Akasema, wanangu msihofu. Hiyo ndiyo sifa pia ya kiongozi. Wakati wa shida, wakati inapojitokeza hatari, anasimama kuwatuliza watoto wake kwamba msikimbie huku na huku, tulieni. Mungu yuko pamoja na sisi. Fateni hiki na hiki na hiki na hiki. Kama ni simba anaunguruma huko, ambia usiende, msikimbilie huko, nisikilizeni sauti yangu. Ambaye hata sikiliza sasa aende simba anakounguruma atammeza. Wewe simba anaunguruma huko, baba anasema msizunguke, wewe unazunguka huko. UTAKAMATWA, utaliwa. Lakini mkimsikiliza baba, simba anaunguruma huko, mnakwepea huko, wote mnakuja huko. Kwa hiyo sauti ya Mheshimiwa Rais akasimama akasema, tulieni. Kwanza tumtegemee Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio namba moja. Hofu ya Mungu. Litafika jambo hili litaisha. Lakini akasema shirika la afya limesema tujifungie ndani angalau kwa wiki mbili, hata kwa wiki mbili mtu asitoke ndani. Mjifungie, kama ni kwenda dukani, mtu mmoja anakwenda ananunua si chakula si anawaletea wenzake, tujifungie ndani. Rais wetu akasema hapana, hatuwezi kujifungia ndani, ila tutaendelea kuchukua tahadhari zile ambazo mwenzetu hapa ametoa, mwakilishi wa DMO, ambalo ndo hili wamelibeba hawa kina mama, kwamba tutaendelea kuchukua tahadhari kwamba hatuwezi kugusana sasa, kusalimiana kwa mikono, kuisuna na kuihapula, si ndio? Tuendelee kuchukua hizo tahadhari za kiafya, za kisayansi, lakini hatuwezi kujifungia ndani. Hivi kweli tu kabisa maisha yetu sisi ni ya duni sana, kwamba tujifungie kwa wiki mbili. Kazi yangu mimi naenda kugonga gonga vikokoto pale, nauza kwa siku napata Hiyo hiyo senti hiyo kama ni 1000 2000 nanunua kaunga kangu na vimboga na kuja kupika na wanangu, tunakula, kimeisha siku hiyo. Kesho hamna, sina hata hela hata senti 5. Inabidi nitoke kwenda kutafuta kibarua. Wewe unaniambia nijifungie kwa wiki mbili. Sasa ndio mtatuua na njaa kabisa. Akasema hapana, mimi kama rais watu wangu sitawafungia. Tutaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu, yeye ndiye aliyetuumba, atatuepushia gonjwa hili. Lakini tutaendelea kuzingatia masharti ya kisayansi. Akasema endeleeni kuchapa kazi wa Tanzania. Zingatieni masharti ya kisayansi, masharti ya afya. Ndio mpaka leo tunaendelea. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Lakini akasema, akaenda mbele zaidi. Akasema yeye ni mwanasayansi. Magufuli ni mwanasayansi mkubwa sana. Amesoma mambo ya kemia. Ana degree 3 kwenye mambo ya kemia hayo hayo. Kama mliona maajabu ambayo yalitokea, hata shirika la afya hawakuwahi kufikiria, hata viongozi wakubwa duniani kule hawakuwahi kufikiria, lakini kwa sababu kiongozi wetu ana hofu ya Mungu, alimuotesha tu katika ndoto kwamba hebu jaribu hata vile vipimo ambavyo wanawapima kwamba huyu mgonjwa wa corona, huyu hana. Akasema akawachukua madaktari kwa siri. Akasema hebu kamateni mbuzi, chukueni damu ya mbuzi, wekeni kwenye lebo pale, iteni MTUKA, tupeleke kule kwenye hospitali yetu anakopima. Akachukua mpaka papai lile, akanyonya yale maji maji yale, likabatizwa maamvula au papai na zile za maamvula, ili wale kule wanaopima waone kwamba hizi ni sampuli zimetoka kwa binadamu. Zikapelekwa kule, wamepima, yanakuja majibu tofauti, mpaka papai lina corona. Sema hii ni nini hii sasa? Inawezekana kabisa, maana pale ulipopamba ugonjwa kabisa pale, akiambia mtu ana corona anakufa mapema kabla hata ule ugonjwa haujaanza kuingia, kama alivyokuwa anaelezea daktari hapa. Ile hofu tu kwamba kwa hiyo watu wengi wameathirika kwa ajili ya hofu tu. Vile vipimo kwanza havikuwa, kumbe havikuwa sahihi, vile vyombo vya kupimia. Jibu jana wametoa majibu kwamba kulikuwa na shida sana kwenye eneo la kupimia ya zile sample. Kulikuwa na shida, ndio maana nilikuwa natoa majibu tu. Paka mpe nena corona wapi na wapi liona. Lakini ilitokea hivyo. Akasema kumbe hii ilikuwa inajenga hata watu hofu. Kumbe watu wengi inawezekana hata corona hawana. Kwa hiyo leo imetangazwa kwamba kile kituo kimefungwa ambacho kilikuwa kinapima, kimefunguliwa kingine kipya na vifaa ni vipya. Kwa hiyo umakini ule wa kupima utaongezeka zaidi. Ndio maana tulikuwa karibu wiki mbili sisi Tanzania hatujatangaza idadi ya wale walioathirika na corona. Lakini wataanza kupimwa sasa kwenye kile kituo ambacho ni cha kisasa na kimerekebishwa. Tunaelewana jamani? Ilizua mjadala mkubwa sana duniani kwamba huyu ni rais mwenye akili ya namna gani? Wakawa wanajiuliza kule nje. Lakini pia wakasema, maana wengine waliitika ule wito kwamba walijifungia wiki mbili, wengine sasa njaa ikawa watu wanaumwa njaa. Watu hawataki kukaa ndani. Kukawa na maandamano, yani ni vita, wanapigwa mabarabarani, wanarudi, wengine wanatoka. Hawataki kukaa ndani. Kwa hiyo karibu wengi wametangaza sasa kuwaachia watu wao. Wamefuata Mheshimiwa Magufuli sasa. Makofi kwa Magufuli. Kuna rais mmoja anaitwa Trump. Trump ni kiongozi wa Marekani. Marekani ni taifa kubwa lenye nguvu duniani kuliko mataifa mengine yote. Wana fedha nyingi, wana mali nyingi, wana yani maviwanda, wana kila kitu. Tanzania ni kataifa kadogo mno. Lakini Trump akatangaza juzi kwamba ni vizuri kumbe sasa tufuate ya mwenzetu Magufuli wa Tanzania. Enje digulira ne bakwe, nanyi dumula vile mkesi. Zingatieni tu mambo ya afya kama Magufuli anavyofanya. Jina la Bwana libarikiwe. Tuna neema kubwa sana jamani, kuwa na kiongozi mwenye maono, kiongozi mwenye hofu ya Mungu. Mungu anakuwa anamuonyesha njia za kufanya. Kumbe hata ugonjwa tuendelee kuzingatia afya, Masharti yale utakwenda utakwisha tu. Basi nishukuru sana kwa nafasi hii, kwa heshima hii. Niwashukuru viongozi wote ambao tuko hapa meza kuu. Shukrani za pekee kwa wamama hawa wa Umaki, wameona tu Sukamahela, wamesema ndio sisi wa kwanza kabisa kwenye kampeni hii. Tuwashukuru sana. Niwashukuru sana ndugu zangu wa Sukamahela. Tuendelee kumuomba na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Tuwaombee sana viongozi wetu, hasa kiongozi wetu wa juu ana hofu sana ya Mungu, Mheshimiwa Magufuli. Tuendelee kumuombea, kipindi chake cha miaka 5 ndio inaelekea ukingoni, lakini tuendelee kumuombea, tumpe tena nafasi nyingine ya miaka 5 au aendelee kututumikia kwa maono yale yale. Pamoja na magonjwa haya anatusaidia, shida anatusaidia, lakini amesaidia maeneo mengi sana. Hapa mheshimiwa wakati anamalizia alisema barabara yetu ile, huduma zile zingine zote nimeyachukua mheshimiwa, na mimi naelekea ukingoni, lakini tumeyachukua, tutamfikishia Mheshimiwa Rais. Ametenda mambo makubwa sana.
Kweli virusi bado vipo vya corona, lakini kwa Tanzania sisi maambukizi kidogo yamefanyaje? Yamepungua, tunaenda vizuri. Na hii inasaidia na nini? Maombi. Hata Mheshimiwa Rais leo amesema kwamba tumshukuru Mungu kwa kuweza kutunusuru. Kweli watu wanapata maambukizi, lakini sio kama nchi zingine tunasikia kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo ni tunaenda vizuri, na hiyo inaona ni kwa sababu ya kwenda kanisani kusali, lakini pia kuzingatia nini? Masharti ya viongozi wa serikali na wa idara na wataalamu wa afya pia. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wale ambao wana uwezo wa kuweza kutoa vitu kama hivi, basi waendelee kutoa na hizo zoezi liendelee. Kwa kusema hivyo machache, basi mimi niwashukuru sana na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Suzana Boniface. Tunamshukuru mheshimiwa kwa kutuletea zawadi kwa ajili ya kujikinga na korona na pia kwa ajili ya msaada wa unga. Tunasema asante sana. Asante sana, tunashukuru kwa hilo.
Kwa jina naitwa Salome Mapogo, ninashukuru kwa msaada aliyotuletea kwa sababu ya korona, halafu na sabuni na unga. Naenda kushukuru sana kwa msaada huu.
Mihambi, asante sana. Mungu ametupatia hawa watu wageni, wametuona na sisi hivyo. Asanteni sana.
John Mwandembo. Shukuru tu wazee. Nashukuru kwa Mungu atusaidie. Asaidie.